Ya Yanga imepewa tahadhari ama imetahadharishwa katika michuano ya klabu bingwa huko Afrika, hasa mara baada ya wao kuwa wamevuka hatua ya mwanzo kwa kushinda kwa magoli 9-0 dhidi ya klabu ya Zalan, na sasa wanakwenda kukutana na klabu ya AL HILAL ya taifa la Sudan. Unaambiwa kwamba AL HILAL hawa ndio wafalme wa soka la Sudan na ndio klabu ambayo imebeba mataji mengi zaidi katika taifa la Sudan, wakiwa pia ni wawakilishi bora zaidi katika ukanda wa CECAFA katika michuano hiyo ya CAF. Lakini pia taarifa zinasema kwamba AL HILAL wamekwisha kucheza fainali za CAF mara mbili na zote wakapoteza. Ilikuwa ni mwaka 1987 wakicheza na Al Ahly ya Misri, lakini pia mwaka 1992 wakicheza na Wydad Casablanca ya Morocco. Wamecheza nusu fainali ya michuano hiyo hiyo ya CAF pia mara nyingi zaidi kuliko klabu yoyote katika upande wa CECAFA, ikifanya hivyo mara 5 na robo fainali pia zikiwa ni nyingi. Upande wa makundi wao yani ni swala la kawaida mno. Na mara mwisho katika msimu uliopita 2021 2022 AL HILAL imeelezwa kwamba wamepewa nguvu zaidi na tajiri mmoja hivi ambaye nakufahamisha hapa. Wana kikosi ambacho kinakaririwa ama kinakadiriwa kuwa na thamani ya dola za Marekani milioni 2.75 ambao ni sawa na zaidi ya bilioni 6.3 za Kitanzania. Lakini pia mara baada ya misimu kadhaa kutofanya makubwa kimataifa, AL HILAL wakawa wamemuomba tajiri bilionea anaitwa Turki El Sheikh wa Saudi Arabia kuwa rais wa heshima wa klabu hiyo, na ndo huyu huyu ambaye alinunua Pyramid ya Misri ambayo kwa sasa pia inatisha na imekuwa ni moja kati ya timu za hatari zaidi katika taifa la Misri, lakini pia akaiuza na sasa anamiliki klabu ya Almeria ya taifa la Hispania. Unaambiwa kwamba ameweka mzigo wa kutosha katika klabu hiyo ya AL HILAL ili ifanye vizuri katika mataifa ya Afrika kwa maana ya michuano ya CAF Champions League. Ameingia msimu uliopita na msimu huu hapa ameweka huo mkwanja na wamenunuliwa wachezaji wengi tu kwa thamani kubwa, wakiwemo kina Issa Fofana kutoka San Pedro ya Ivory Coast, Claude Singone kutoka ASEC Mimosas, lakini pia wachezaji tofauti tofauti kutoka Asante Kotoko ya Ghana na kwingine huko huko Angola, Congo na maeneo tofauti mpaka Senegal. Sasa wao wanataka kujipanga kuhakikisha kuwa wanafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa katika bara la Afrika. Hawa ndo ambao wanakwenda kukutana na Yanga katika hatua ya pili kabla ya kuingia makundi. Kwa hivyo Dar es Salaam Yanga Afrika wamepewa tahadhari kubwa kwamba banae, sasa mjipange sawa sawa. Wale wa kwanza ilikuwa tu ni kama mazoezi hivi. Kwa hiyo mechi yenyewe ama michuano yenyewe inaanzia hapo kwa hawa ambao mnakwenda kukutana nao. Una mtazamo wowote? Weka komenti yako hapo chini.